Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi, Diamond Platnumz, TANASHA DONNA Oketch, mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Bi Sandra au Mama Dangote. Na Mange Kimambi bana amekuja na kueleza na kuingilia siku hii maalum kabisa kwa wawili hawa ambaye ni TANASHA DONNA Oketch na Mama Dangote, siku ya kuzaliwa kwa wawili hawa. Walizaliwa tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo wawili hawa. Lakini Mange Kimambi amekuja na kuandika moja ya ujumbe huu hapa baada ya kuposti picha ya TANASHA DONNA Oketch, picha ambayo inazungumziwa sana na picha ya Mama Dangote, kisha akaweka picha ya Diamond Platnumz na akaja akasema kwamba leo TANASHA Donna ametimiza umri wa miaka 28, akaweka emoji za keki. Nimekumbuka zamani nimelia sana, akaweka emoji za kulia. Mwaka 2019 siku kama ya leo, TANASHA Donna na mama mkwe wake Mama Dangote walifanya party na Diamond Platnumz kwa kusherekea kuzaliwa siku moja. Akaweka emoji za kulia, akaweka emoji ya makopakopa yaliyopasuka. Anakuambia amelia sana baada ya kukumbuka tarehe 7 ya mwezi wa 7 2019 ni 2019. Anakuambia amelia kinomanoma, kisha akasindikiza na wimbo wa TANASHA Donna na Diamond Platnumz. Huu hapa. Nadhani nimesikiliza nyimbo ambayo ameisindikiza Mange wa Kimambi. Mange kwa kweli ni mchokozi sana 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 sana. Mange, hivi hautaki watu waenjoy siku yao au la hasha? Au nawe ndo raha yako raha yako hiyo watu kuenjoy siku yao kwa kuandikia moja ujumbe huo. Maoni yamekuwa ni mengi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba chizi sana huyu dada, pole kaka, lakini happy birthday girl. Lakini huyu hapa akasema kwamba umelia sana, umelia sana nini sasa? Lakini huyu hapa sajali imekubali kwa TANASHA jamani kwamba umelia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimesikitika sana jamani, mambo ya mtumbua hayo jamani. Lakini huyu hapa akasema da, sasa kwa nini umenikumbusha? Ona sasa na mimi nimeanza kulia dada. Sasa mbona umenikumbusha? Ona sasa na mimi nimeanza kulia na kumwaga machozi dada. Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa endelea kulia, happy birthday to him. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapo kwenye kulia sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba nahitaji marafiki wa kuchati nao jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba acha unafiki wa kisenge mbwa wewe dada. Lakini huyu hapa jamani, we dada ni mnafiki kweli kweli, watu wasienjoy siku zao na kufurahia maisha. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila wewe waga ni mnafiki bana, du, hatukuwezi kwa kweli, unafiki umepitiliza wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeshaanza upuuzi wako dada, watu wasienjoy, lakini hizo kodi na umemwaga machozi ya nini jamani? Umetufanya na sisi tukumbuke mbali, tulikuwa tushasahau kama hawa watu walifanya party pamoja. Nadhani hii issue dada wa taifa amekumbusha watu wengi sana. Watu wengi walikuwa washaisahau kwamba TANASHA Donna na Mama Dangote waliwahi kufanya kusherekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Walifanya event pamoja, yani wawili hawa kwa sababu wamezaliwa tarehe moja. Huyu alikuwa ni kipenzi cha Diamond, alafu na mama yake Diamond Platnumz. Diamond akasema isiwe kesi, hebu acha tusherekee kwa pamoja siku hii. Watu walikuwa washasahau. Mange wa Kimambi amekuja na kutukumbusha. Mimi mwenyewe nilikuwa nishasahau hiyo kama ishawahi kutokea, lakini mimi nimelia mpaka nimekumbuka Nyerere. Wewe umelia mpaka nimemkumbuka Nyerere kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba huo ndo unasema miaka ya huko nyuma. Wewe wabongo kwa kweli. Eti dada umelia, umelilia nini? Mnafiki mkubwa kabisa. Lakini kuna dada naye huku mtaani anaitwa TANASHA amefikisha miaka 26. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenye hela jamani, mnafaidi kweli kweli, wenye pesa wanafaidi kweli kweli. Lakini huyu akasema Sajali imekubali kwa kweli. Yetu macho Sajali na umbo lako ni zuri. Lakini huyu hapa akasema kwamba dada, hebu nenda kwa Juma Lokole ukaangalia alichoandikia kina Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu kuna mjinga anakuja kusema Clementi Mzize ana umri wa miaka 17, akaweka emoji za kucheka. Nyinyi acheni basi. Unaambiwa kuna mjinga mmoja anakuja kusema yule mchezaji wa Yanga ana miaka 17 kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.